Hebu fikiria pale rasilimali moja muhimu kwa maisha ya binadamu inapoathiri nyingine muhimu pia, humfanya binadamu abaki njia panda asipotumia ubunifu wa kuhakikisha rasilimali zote zinabaki salama. Wataalam wa rasilimali maji wanasema ufugaji ni moja ya shughuli za kibinadamu ambazo ni tishio kwa usalama wa mito ikiwa zitafanyika bila tahadhari. Fuatana na Faraja Sendegeya alipotembelea Mto Ruvu katika ripoti maalum ya kampeni ya Mito ni Maisha Yetu.
Huu ndio Mto Ruvu. Ukubwa wake ni mita za mraba 4552 na urefu wake ni kilomita za mraba 1789. Mnufaika mkubwa wa maji ya mto huu ni mkoa wa Dar es Salaam na majirani zake Pwani na Morogoro, unakuanzia katika safu za milima ya Uluguru. Usalama wa mto huu na matawi yake, kama ilivyo mito mingine, ni kingo zake. Kadri kingo za mto zinavyokuwa dhaifu kutokana na sababu mbalimbali za kibinadamu, ndivyo uwezekano wa mto kukauka unavyokuwa mkubwa.
Na haya maji yana kiwango, na hichi kiwango tukifanya tathmini ya miaka iliyopita na sasa, kuna mito ambayo ulikuwa huwezi kuvuka, lakini sasa hivi hata mtoto mdogo anavuka.
Ndio maana wenye akili nyingi wanasema hata vita ya dunia kama kuja kutokea miaka ijayo, kipindi hiki binadamu ana akili nyingi, labda itasababishwa na maji, kwa sababu tunaamini kwamba maji yanapokosekana ni kila kitu kimekosekana. Mifugo kwa asilimia kubwa ilikuwa inaingia moja kwa moja kwenye mito, ambapo ndio kwenye vyanzo vya maji. Matokeo ya mifugo kuingia kule ni kuharibu zile kingo za mito, ila kama haitoshi, zile kwato za mifugo zinavyokandamiza kila siku kila siku zinaziba zile chemchemi ambazo maji yangetakiwa yapande juu au kuweza kuhifadhiwa kwa wingi kwenda ardhini hata kama mvua zinaponyesha.
Tusibaki tu kwamba sasa kwa kuwa wafugaji wana mifugo mingi iwe ni swala tu la kusema lazima tuwaadhibu tu. Adhabu nafikiri haiwezi kuwa suluhu ya kufanya. Tukae kwa pamoja, tujenge kwa pamoja, tuone maji yanapatikanaje, kwa sababu mifugo ni sehemu ya uchumi. Uchumi kwetu sisi, lakini uchumi pia kwa taifa. Kwa hiyo kwa kuwa na sisi tunaofuga ni wananchi na ni sehemu ya jamii ya Kitanzania, serikali isituachie mzigo peke yetu.
Na hapa ndipo bodi ya bonde la Wami Ruvu inapokuja na ubunifu wa kuchimba visima na kujenga mabirika maalum katika nyanda za malisho kwa ajili ya mifugo mkoani Morogoro.
Tuna mita 150 kutoka sehemu ambako kisima ipo mpaka sehemu ambako water trough ipo. Kwa hiyo maji yanaserereka kutoka kwenye tenki. Kwanza maji yanatoka kwenye kisima yanapandishwa kwenye tenki na mitambo iliyofungwa ya sola pale. Kwa yale maji yakishapanda kwenye tenki, yanatolewa kwenye tenki yanakuja kwenye water trough, ndio ng'ombe wanapata maji.
Katika mgawanyo wa matumizi bora ya ardhi, wafugaji katika wilaya ya Morogoro ambao ni sehemu ya jumuiya ya watumiaji wa maji wamepewa vijiji 56 kati ya vijiji 149 vinavyounda kata 32, lakini wanahudumiwa na visima na mabirika manne pekee.
Kimoja kipo hapa Tulo, kingine kiko Dakawa, Bonye na Msonge. Kwa hesabu tu za kawaida, kwa takwimu tunazopata sisi hapa, inawezekana tukajumlisha na sehemu zingine, tunaweza kunywesha ng'ombe 5,000 kwa siku hapa. Kwa hiyo tukijumlisha na visima vyote vinne, tunaweza tukanywesha ng'ombe 20,000. Lakini wilaya hii tuna mifugo zaidi ya 200,000 zilizopo ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo hitaji bado ni kubwa mno la kuwa na visima. Sasa ninachoshauri na ninachoomba serikali kupitia taasisi hii ya bonde waongeze visima. Na nje ya kuongeza visima watusaidie pia sisi kushirikiana na sisi wafugaji tuweze kuchimba sehemu ya hivyo visima vinavyoweza kupatikana.
Ili jamii tuungane kwa pamoja ni pale wanapokuwa tayari kuchangia. Kwa mfano, mmwagiliaji lita 100,000 anachajiwa shilingi 100. Mimi nikikwambia chukua hiyo shilingi 100 katunze chanzo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaposema wanajamii ni kwa maana ukiona shughuli nyingi za kiuchumi zinakuwa ni uhakika wa maji.
Ili kuwa na mgawanyo wa matumizi ya maji unaozingatia usawa, bila shaka watumiaji wakubwa wa maji wana deni hapa la kujenga mabirika kwa ajili ya wafugaji, si tu kwa kutunza kingo za mito bali pia kuepusha migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Mito ni maisha yetu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.